Siasa imechacha, but mimi najua kitu kubwa, Raila Amolo Odinga anaenda AU. Naona kikundi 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 wameshikana, oh, Raila hawezi pata kiti ya AU. Bwana, tukirudi nyuma tunakumbuka penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, hata baba yake hawezi toa Kenya. Raila Amolo Odinga ametoa hii Kenya mbali. Na mimi sasa naona tu vijana wadogo dogo wanakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Bwana, acha niwaambie, hii Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya bila Raila sio Kenya. Kenya bila Raila sio Kenya.
Tembea kitu yako iko sawa.
In 1994 Jaramogi Oginga Odinga alikufa. Kati hiyo Raila Amolo Odinga bado alikuwa amejulikana, lakini hakuwa amejulikana sana. Venye Jaramogi alikufa, hapo ndio Raila Amolo Odinga alianza kujulikana. Akaanza kutembea kila mahali. Akachukua tinga akaenda Kibera. Ndio maana Raila Amolo Odinga huwa anaitwa Tinga. So Raila Amolo Odinga hakuna mwenye alishika Raila Amolo Odinga mkono. Yeye mwenyewe alitoka. Akaanza kupiga siasa zake. In 1967 Raila Amolo Odinga alisimama president ya hii Kenya. Raila akakuwa number 4. 202, in 202 Raila Amolo Odinga hakusimama, akasupport Kibaki, ambaye Kibaki alikuwa kiwete. Raila kuangalia mambo ya ukabila. Wakaongea na Kibaki. Oh. Raila, kama unanisupport nitakupea prime minister. Hiyo ni 202. Raila akasupport Kibaki, Kibaki akamwambia ukinisupport nipate hii kitu nitakupea prime minister. Wakaelewana hivyo. Kibaki akashinda president. Kidogo watu wa Mount Kenya wakaungana. Raila afai apewe nini? Raila afai apewe prime minister. Raila akapewa hii ministry ya barabara. Hiyo ni after 3 years. Wakafanya nini? Wakaruka Raila. 2007 Raila akasimama. Tukaibiwa. Na mimi najua wenye watakagi Raila kuwa president ya Kenya ni wazungu. Oh, waliungana Barack Obama anatudanganya hapa ni Mjaluo. Ano wakina wale waliungana Raila Amolo Odinga asipate nini? Asipate president ya Kenya. Wakatoka nje wakaita wakina Kofi Annan wakaingia Kenya. Wakaenda, oh, Raila Amolo Odinga tufanye nini? Tuende handshake. Raila akakubali. Akapewa prime minister. 2017, 2013, sorry, 2013 Raila akasimama. Tukaibiwa. 2017 tena tukaibiwa. 2022 sasa ndio tulikuwa tunajua tuko na kila kitu. Tukakuwa na Matiang'i, tukakuwa na Uhuru na deep state. Tukajua baadaye hii 2020, hii 2022 tunachukua. Na ukweli niko Raila aliwin. 2022 Raila Amolo Odinga aliwin. Na kitu ilifanya Raila Amolo Odinga hakuwa president ya Kenya. Chebukati, Uhuru na Ruto walidanganya Chebukati 2017. Mkitangaza nikuwa president ya Kenya nitapea 1 billion. Hawakupea Chebukati hiyo pesa. Hawakupea Chebukati. Ikafika 2022. So Raila akaambiwa, oh, sasa ndio nikutangaze nipe 1 billion. Raila akasema nitakupea. Chebukati akasema hapana. 2017 Uhuru na Ruto walidanganya, walipea 1 billion, hawakunipea. Chebukati akafanya nini? Akakubali. Uhuru akatoa pesa 1 billion. Chebukati atangaza Raila. Uhuru alipea mtu mbaya pesa. Wenye Uhuru alichukua pesa akapea mkuu mwenzake. Wakasema oh, Raila Amolo Odinga sijui hajatahiriwa, hawezi kuwa president ya Kenya. Wakachukua pesa wakapea nani? Wakapea Ruto. 1 billion wakachukua wakapea Ruto. Ruto akachukua 1 billion akapea nani? Akapea Chebukati. Raila akafanya, Raila akaluza. Wakatangaza nini? Wakatangaza Kibaki.
Wakatangaza Ruto. So Raila Amolo Odinga kila mara, unajua serikali yenye watu wa Nyanza wako na watu wa nini? Watu wa Mount Kenya huwa inaendaga vizuri. Ukiona mtu wa Nyanza ameungana na mtu wa Mount Kenya inaendaga vizuri. Lakini mtu wa Mount Kenya anataka wakiungana na watu kutoka Luo Nyanza, lazima au wakae mbele, watu wa Luo Nyanza wafanye nini? Wakae nyuma. Ni kama sisi ni kapeti yao. Wanatutumia, wanafanya nini? Wanafika mahali wanafanya nini? Wanataka. Sasa hivi wanapinga William Samoei Ruto. Walituambia si uchawi, ni maombi. Wakasema William Samoei ndugu ya Yesu, toka nitoke. Hao ndio waleta Ruto. Sasa hivi wanatuambia William Samoei Ruto ni mbaya. Ruto alikuwa mzi wenu. Raila alisema Ruto ni mbaya, wakasema Ruto ni mzuri. Hadi saa hii Ruto mwenye alikuwa mzuri tunaambia Ruto ni mbaya. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Wakisikia vibaya Raila ni mzuri. Bana, Raila Amolo Odinga anataka kura ya mtu mmoja tu peke yake. Kura ya William Samoei Ruto peke yake. Na ni lazima Raila asupport William Samoei Ruto ndio pia afanye nini? Apate yake. Sasa hivi watu wa Mount Kenya wameungana. Hata ukipata nyanya mzee umwambie story ya Ruto. Ruto ni mbaya. Sasa hivi zimechange. Sasa hivi Ruto ndio mbaya zaidi. So hatuwezi kubali sisi kama watu wa Nyanza tunakuwa tisu. Sisi ni kama ngazi ya kutumia ndio watu fanye nini? Watu wapite. Sasa hivi watu wa Mount Kenya wameungana, Raila asipate hivi. Ndio fanye nini? Ndio tena arudi watumie Raila ndio fanye nini? Wapate kiti. Wakachukua sasa hivi wana support Kalonzo. Ati Kalonzo akuwa president ya Kenya. Kama mlituambia Ruto alikuwa ndugu ya Yesu. Sasa mnatuletea Kalonzo ndio tena mtumie Stephen Kalonzo. Nakwambia ni kwa huwezi kuwa president. Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya, hawezi. Hata na dawa. Sijui anatuambia atalinda kura na nyuki. Bwana Uhuru na Ruto walimwaga Raila Amolo Odinga mafia hapo Jacaranda. Na penye Raila bwana, sisi hata tuweke bunduki hivi na Raila kuwa mbele tunapita. Kama Uhuru na Ruto walimwaga mafi Jacaranda ati Raila asiingie. Tuliwaliza ni mafi tumemwaga Jacaranda, mafi tuko kwa tumbo yetu. Tulienda. So mimi najua Raila Amolo Odinga anaenda kupata kiti ya AU. Na baba akisema left ni left. Sasa hii Raila anaenda. Raila anaenda. Uhuru amekuwa kwa serikali, waliungana na Raila wakafanya miaka ngapi? Wakafanya miaka 5. Sasa hii pesa yenye Ruto ametumia kwa Raila Amolo Odinga kwa 2 years ni mingi kushinda pesa ya William Samoei Ruto venye pesa yenye Uhuru alitumia kwa 5 years kwa Raila. So sisi tunataka tu kura moja tu peke yake. Tunataka kura ya Raila Amolo Odinga. Na watu wa Mount Kenya mnapiga mdomo ati tutaki Ruto. Kama mtaki William Samoei Ruto, Mount Kenya peke yake wako na PS 16. Ruto amepea PS 16. Kama mtaki Ruto, rudisheni hizo PS. Ruto mtu wa Mount Kenya wakiongea vuta wote kazi. Uzuri sasa PS wote walitolewa. Na mimi najua Ruto ni mjanja. Kwa hizo 16 atatoa. Zibaki hata kama ni sita. Sisi mwenye mnasema Wajaluo na watu. So watu wa Mount Kenya mkipiga mdomo wenu hiyo tutaambia Ruto. Ngoa hizo 16 yenye niliwapea usiwapee. Hii Kenya kuna wenyewe. Na hii Kenya bila Raila haiwezi enda mahali. Kenya bila Raila haiwezi enda mahali. So Baba Raila Amolo Odinga huyu ndiye baba yetu. Na Raila ni moja. Na baba ni moja. Tukiambiwa left tunaenda left. Hata mimi Raila sasa niambie Omosh toka Jacaranda. Sitaki nikuone kwa sababu Jacaranda natoka. Raila akiniambia Omosh fukuza bibi aende hata kama hana makosa kwa Anaenda. Juu kitu Raila akwambia bibi yako, Raila akwambia bibi yako kuna mimba, usirudi kwa nyumba kumwambia bibi yako ati bibi kuna mimba. Enda kwa duka direct, anunue Pampers. Gachagua aliongea vibaya kwa Raila, ako wapi? Sasa hii Rigathi Gachagua ni raia kama mimi. Ni raia kama mimi. Na bado Gachagua ukiendelea kuongea hata kwa nyumba hutatoka. Uliambia Raila Amolo Odinga umeweka macho kila mahali. Ati oh, Raila Amolo Odinga silali, nimeweka macho kila mahali. So Raila Amolo Odinga, oh, ulali. Sasa nataka nikupe nafasi fani, nataka nikupe nafasi ulale. Raila Ruto akachagua nani? Akachagua Kindiki. Uzuri ya Kindiki, Kindiki ana parapara mingi. Kuongea kwa Kindiki anakaa vice president. Kuvaa kwake anakaa. Lakini sio Gachagua kila mara oh, sisi watu wa Mlima tulikuwa tunataka deputy president mwenye amesoma.
Ilikuwa mingi sana.
Gachagua kila mahali Gachagua akienda alikuwa anaongea Kikuyu. Aterere, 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 which means oh, unaongea Kikuyu. Toka hapo enda fanya nini? Rudi shule. Usome ujue kuongea Kizungu na Kiswahili. Na kitu sasa naona watu wanapiga mdomo, oh, sijui ati mtatoa Ruto 2027.
Basi leo mnaongea
Bwana, kutoa William Samoei Ruto kwa kiti 2027, hiyo ni ndoto ya mchana.
haina shida hiyo. Kama
Ni ndoto. Ni ndoto. Hadi sasa hatumetoa Ruto, Ruto aende nyumbani. Sasa nani anatoa Ruto? Kalonzo atoe Ruto aende nyumbani. Kalonzo atoe Ruto aende nyumbani.
umefanya aje?
Kama Ruto aliibia Raila wakiwa na Matiang'i, wakiwa na Uhuru, sembuse Kalonzo. Bana Kalonzo, nimejua, nasikia, nimejua huna kitu. Pesa yenye kuna kidogo kidogo hiyo kula. Hiyo ndoto ya kuwa president uwezi, hiyo kitu toka kwa akili yako.
Hebu angalia
Utamaliza zake, tutaangalia mwingine tena.
unataka kunipea
Lakini kwa saa hii watu wa Mount Kenya miaka 200 kama muda kwa kusiku 200 years kama utakuwa president ya hii Kenya.
sasa nibaki na nini?
Sio tu kuna kabila, ni nyinyi mko na ukabila.
Yenye iko kazi
Ati mtu akiongea saa hii, wakiongea hivi watu wa mlima. Hatukuguza mlima, tuliguza Rigathi Gachagua. Watu wa mlima wote hawakuwa na ukabila. Mwenye alikuwa na kabila alikuwa Rigathi Gachagua. Sasa hivi mnasema Raila Amolo Odinga ni msaliti. Baba ni mbaya, amesaliti wa Kenya. Kama Raila alisaliti wa Kenya, pia yeye msaliti wa Kenya. Oh, Raila Amolo Odinga alipewa pesa. Si hata wewe upewe. Raila Amolo Odinga ni mwenye anatumia akili. Raila lose, asi lose au kwa serikali. Raila anawekaga double chance. Aki lose ako kwa serikali. Akiwin anajua akiwin ako kwa serikali. Aki lose bado tutafanya nini? Tutakuwa kwa serikali. So imefika tuangalie mbele. Mambo ya ukabila, nikimalizia mambo ya ukabila, ukabila. Ukabila ni umaskini, ukabila na ujinga. Bado kama mtu anasema ati oh, ati Jaluo mwenzangu, Kikuyu mwenzangu, ati oh, mmeguza Rigathi Gachagua, mmeguza mlima. Hatujaguza mlima, tumeguza Gachagua. Unapiga mdomo hapa ati Gachagua, Gachagua zangu na unalala njaa. Bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Sasa hii sisi tuna support William Samoei Ruto juu tuko na kura, tunataka kura yake moja. Tuna support Ruto tukijua tuna support William, hatu support watu wa Mount Kenya, hatu support watu wa Rift Valley, tuna support William Samoei Ruto juu tunataka kura moja ya William Samoei Ruto peke yake. Ati tukuje tukufurahishe, tutusi William Samoei Ruto asipigie Raila. Bwana, si sio waje. Sasa hii tutanyenyekea. Mambo ya 2027 tutaongea kama Raila Amolo Odinga amepata EU, lakini pia akienda alose, na mimi nimejua hata lose maybe, ama kwa bahati mbaya. Unajua kuna kwa bahati nzuri na bahati mbaya. Bahati mbaya aende na lose. Unajua Sasa hii kulose kwa Raila ni 5%. Kuwin kwake ni 95. So maybe Raila aende, maybe nimesema maybe aende alose kama kawa. Mambo ya 2027 bado tuongei sahi. Asanteni sana.